Ukistaajabu ya Musa utakutana na ya Firauni. Katika kijiji hiki cha Kabumbe kuna daraja ambalo lina takriban miaka 5 tokea limekamilika, lakini bado halijaanza kupitwa, na maanisha watu hawajaanza kulitembelea. Katika nchi hii tutayaona mengi. Viongozi wana initiate kazi na kazi zinafanyika, lakini kazi hizo zinakuwa ni ngumu kumalizika. Daraja hili ambalo linaunganisha vijiji takriban viwili, upande wa Kabumbe na upande wa ngambo mwingine. Daraja hili ambalo ni muhimu sana kwa watu kupitia kutoka Uvira kwenda Baraka, Baraka kwenda Uvira, kufika mpaka Kalemi na kuendelea Kindu na kwingine. Lakini watu wanapita kwenye maji, pikipiki zinapita kwenye maji, msongamano unakuwa ni mkubwa wakati mvua zinanyesha, inafikia mpaka daraja hili ndogo ambalo limewekwa hapa la mbao usombwa na maji. Wakati mvua zinaponyesha mara nyingi hapa huwa mshike mshike, kama anavyosimulia dada huyu mfanyabiashara pembezoni mwa daraja hilo.
Haja ya kupenda tupate hii kilalo baitengeneze, sababu na shi labda tunaweza kufaidika hemu bakitengeneza hiyo kilalo hiyo. Balitengeneza, balianza mwanzo mzuri, lakini kumaliza bakashindwa kumaliza, bakaiacha tu hivyo, na batu labda bangeitengeneza hii yote haingekuwa eko ya kukuwa nafaa kilalo, batu mamontare kupita mai, batu wanapita kilalo, mara batu wapite ni souffrance sana. Unakutana hapa kuna ala batu bakukawa ni kumia banaumia bengine hivyo hivyo, lakini bakitengeneza batu batunapashwa nani sana banaweza furahi na kupumzika, sababu hapa inaanza kuwa mtu akipita labda atalipa, kwa hiyo aka kakilalo tu kamiti na hiyo akishalipa naye iko najisikia huzuni sana, sababu kakitu kiakana taka ajabu njo kekatanatuma atoe 500 francs 1000 francs montare atapita mai labda afanye aksida mle mle mai na analumia, lakini bakishatio kilalo batu kila mtu atashukuru.
Na pia wananchi wa maeneo haya wananungunika sana na kuilaumu serikali kwa kushindwa kutekeleza miradi yake pindi inapoanza na walafu wanashindwa kuimalizia, kama anavyosimulia bwana huyo hapa.
Ni uzembe wa serikali juu kuona kilalo inaisha na batu bao banapita mai hivi na bakose kujazia pale batu bao banapita kilalo, tukaona serikali inazembea sana. Hii kilalo haiwezi kosa miaka 4 iko hapa. Kumbe serikali ingefanya nguvu itumalizie kilalo, batu bao banapita hapo.
Haya hapa ni maeneo ya Kabumbe kama jinsi unavyoona, na kuna daraja ambalo limetengenezwa tokea miaka 4.5 iliyopita. Mpaka sasa hivi ili daraja bado halijafunguliwa watu kupita, mpaka pamejaa majani, miti, inakuwa ni ngumu. Tunajiuliza kwamba serikali iko wapi? Serikali inafanya nini? Tayari mmekwisha kutengeneza daraja, kwa nini msijaze udongo na watu waanze kupita? Waendesha pikipiki wanahangaika sehemu za kupitia, wanapita kwenye maji, wengine wanalipishwa pesa pale, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo serikali chukueni majukumu yenu na muweze kufanya kazi yenu iwezekanavyo. Kilalo hiki kitengenezwe vizuri, kiishe, ili watu waweze kuwa wanapita kwenye daraja hili. Unaona, hili ndo daraja lenyewe, na kwa vile ambavyo uko unatazama kwamba mimi naona kama limeisha tayari, limeisha, lakini watu bado wanapita kule kwenye mambao na wengine wanapita kwenye maji, kitu ambacho kinagharimu sana. Inafika wakati watu wanapigana pale kwa sababu ya kulipa pesa kwenye mbao, na daraja liko hapa la serikali, mali ya serikali, mali ya umma. Hii inatia huzuni sana na inasikitisha kuona kwamba serikali yetu inashindwa kabisa kukamilisha haya masuala. Hii ni sekta ya Tanganyika, na sekta ya Tanganyika inasimamiwa na Bwana John, makao makuu yakiwa Mboko pale. Mheshimiwa, huko naona ili daraja na unapitaga hapa mara nyingi na hapo unapajua. Fanya jambo, mambo yakae sawa hapa. Tanganyika TV tunatembea kila sehemu, tunapita pita, tunafukua fukua mavitu, tunaweka hadharani kila mtu aone na ajue kwamba ipo siku tu umepewa mamlaka, hauyatumii vizuri, itakula kwako.
Nikiwa niko maeneo ya Kabumbe, Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP KM the Pro, Elfas Kibenge akiwa yuko nyuma ya kamera, na hii ni Tanganyika TV.